Simba Sports Club inakaribia kuweza kutoa ubingwa wa pili mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2018-2019. Ndo habari na ndo kitu ambacho kinazungumzwa sana kwenye upande wa kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini huku ligi ikiwa inaendelea ama ikiwa inaenda ukingoni kuweza kumalizika, Haji Sunday Manara huenda akacheza kwenye mchezo wa Singida United ambayo itakuwa inakaribisha Simba Sports Club katika uwanja wao wa nyumbani wa Namfua pale mjini Singida. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na mimi kwa kusubscribe. Then baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo wewe utakuwepo na kifaa ambacho utakuwa umeamua kuchagua kuweza kukitumia kuweza kufuatilia taarifa hizi. Mimi hapa nakukaribisha ni Johnny Martin. Karibu sana niweze kukufahamisha vile vyote ambavyo nimeweza kuvikusanya, na unafahamu tumeianza wiki mpya na majukumu yanaendelea kama kawaida. Kikosi cha Simba ambacho weekendi kilikuwa kinahakikisha kwamba kinasaka alama muhimu kwa ajili ya kuweza kupigana na kuweza kubeba ubingwa wa pili mfululizo baada ya kuweza kuichabanga Ndanda FC magoli 2-0 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Magoli ambayo yalifungwa na Meddie Kagere MK14 ambaye wengi wanasema kwamba ni mzee, na baada ya goli la kwanza Meddie Kagere alishangilia kwa aina ya tofauti na kuashiria kwamba anasema wale wanaomwambia kwamba ni mzee, yeye anasema kwamba ndo kwanza bado anatambaa. Ushindi huo wa Simba Sports Club umeifanya Simba iendelee kubaki kileleni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu 2018-2019, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo kwamba Simba inahitaji alama moja tu kwa ajili ya kuweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu kwa msimu huu. Sasa msemaji ama ofisa habari wa kikosi cha Simba Sports Club Haji Sunday Manara huenda akacheza katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utaikutanisha Simba ambao watakuwa wageni wa Singida United katika uwanja wa Namfua pale mjini Singida. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, Haji Sunday Manara amethibitisha taarifa hizo ama amethibitisha taarifa hiyo. Ameandika hivi: kocha wangu Profesa Patrick Aussems, ikikupendeza gemu na Singida United, biashara Mara na Mtibwa, nipe mimi mido ya juu. Nataka nyuma yangu acheze Jonas Mkude, pembeni nipangie Haruna Niyonzima na Kratos Chota Chama, halafu Meddie Kagere aanze na Emmanuel Okwi. Johnny Rafael Boko nataka anisubiri ili second half nimpe kitambaa chake. You know what, mambo ya usajili tumwachie mzee wa kusinya atamaliza. Halafu akacheka akaandika, ili Simba isiwe bingwa msimu huu, Gongowazi wanapaswa waombee garika tu na inshallah haitokei ng'o. Hivyo ndivyo ambavyo Haji Sunday Manara ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Je, Haji Sunday Manara ambacho amekizungumza ni jokes ama anamaanisha ama amethibitisha kwamba atapangwa kwenye michezo hii ambayo imesalia ya Simba Sports Club ya kuweza kukamilisha michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2018-2019? Macho yetu na masikio, wewe tega tu, tutaweza kuona kama Haji Sunday Manara ataweza kupata namba kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Na uniandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara. Anataka kucheza mido ya juu halafu nyuma yake acheze Jonas Gerard Mkude. Hiyo mechi itakuwaje ama hapo katikati itakuwaje? Mimi na wewe hatufahamu. Na ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati, subscribe. Baada ya hapo, popote pale ambapo utakuwepo utafikiwa nazo. For now, mimi hapa natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin, wakati mwingine tena.